Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe, watu wa Mungu.
Glory to God.
Oh, tukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's pray.
Hebu tuombe.
Father, in the name of Jesus, I thank you for your Holy Spirit
Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu
that has filled the lives of your people.
ambaye amewajaa maisha ya watu wako mahali hapa.
We thank you that through the Holy Spirit,
Tunakushukuru wewe, na kwa kupitia Roho Mtakatifu
their lives will be strengthened.
maisha yetu yatatiwa nguvu
They will fulfill purpose and destiny.
ili tuweze kutimiza kusudi la kutuumba na hatima yetu ya kutuumba.
We thank you for the strength,
Asante kwa Roho wako Mtakatifu
the knowledge that comes through the Holy Spirit,
ambaye anakwenda kututia nguvu kupitia Roho Mtakatifu,
and we thank you for the power.
na tunakushukuru kwa nguvu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
First of all, I count it an honor and a privilege to be here.
Kwa kweli, awali ya yote nina heshima kuwepo mbele yenu tena mahali hapa,
I thank God for Bishop Logan inviting us here.
na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Askofu Logan aliyetukaribisha Tanzania,
I thank God for my spiritual parents, Pastor Bethany and Pastor Cal Whitmer,
na anashukuru wachungaji wake kule Marekani waliowaruhusu waje Afrika,
and my husband Roger for allowing me to stay so long. And my husband Roger for allowing me to stay so long.
na anamshukuru pia mume wake aliyemtaja jina hivyo ambaye amemruhusu kuwa huku kwa muda mrefu mbali na yeye.
Amen.
Mpeni Bwana makofi na vigelegele kwa sababu.
And thanks again, Pastor.
Na ninakushukuru kwa mchungaji wetu mwenyeji mahali hapa.
Amen.
Amen.
We all love you
We tunawapenda
and honored to stand here before you.
na tunasikia kuheshimiwa sana kusimama na kuhudumia neno mbele yenu.
How many of you are still hungry for the Word of God?
Ni wangapi wenu bado mna njaa na kiu juu ya neno la Mungu? Inueni mikono.
Amen.
Amen.
The Holy Spirit is a wonderful gift to receive,
Kwa kweli Roho Mtakatifu ni karama ya thamani sana kuipokea,
and you receive that with salvation.
na unampokea wokovu.
My message today is titled,
Na ujumbe wake leo una kichwa unaosema
Salvation is the Way,
wokovu ni njia,
Jesus is the only way.
Yesu ndiye njia ya pekee.
How many of you believe that?
Ni wangapi mnaamini hilo jamani?
Amen?
Amen.
See, you all were filled with the Holy Spirit
Na kwa kuwa mmejazwa Roho Mtakatifu,
because you believe that Jesus is Lord.
kwa sababu mliamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wenu,
And now that we believe
na kwa sababu sasa tunaamini kwamba Yesu ndiye Bwana Mwokozi wetu,
that Jesus is Lord, we have a responsibility
tuna wajibu
to tell other people
kuwaambia na watu wengine
that Jesus is Lord.
kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi.
Amen.
Amen, watu wa Mungu.
Turn with me to Acts chapter 4, verse 12.
Hebu twende Matendo mlango ule wa 4 mstari wa 12.
We're going to learn a little bit more about salvation today.
Tunakwenda kujifunza zaidi kidogo tena juu ya wokovu.
Acts chapter 4, verse 12 says, "Neither is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given among men, whereby we must be saved." Let me say that again. Acts chapter 4, verse 12.
Matendo 4:12 yanarudia.
I'm excited you all got filled with the Holy Spirit. Amen.
Na yeye mwenyewe ameshangazwa namna mlivyoweza kujaza Roho Mtakatifu.
So I'm going to slow down so I can get this right.
Kwa hiyo anajaribu kujituliza ili hata aweze kuhubiri, maana kwa namna mlivyompokea anasikia uwepo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Amen. Acts chapter 4.
Amen.
Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
So we can't be saved in any other name but Jesus.
Kwa hiyo hatuwezi kuokolewa kwa kupitia jina jingine lolote isipokuwa jina pekee la Yesu Kristo.
So we need to call upon the name of Jesus.
Kwa hiyo sisi ni watu tunaopaswa kuliitia jina pekee la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen?
Amen.
How many of you want your family members saved?
Ni wangapi wetu tunaotaka watu walio kwenye familia zetu zipate kuokolewa? Inua mikono jamani.
Tell them to call upon the name of Jesus.
Hebu jibu sahihi ni sisi kuliitia juu ya jina pekee la Bwana wetu Yesu Kristo.
We all know this scripture,
Tunajua andiko hili
John 3:16.
kwenye Yohana 3 mstari wa 16
It says, for God so loved the world
ambao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
hadi akamtoa mwanawe wa pekee,
that whosoever believeth in him, that is Jesus,
ili kwamba yeyote aliaminie katika yeye, yaani Yesu Kristo, asipotee,
should not perish, but have everlasting life.
lakini awe na uzima wa milele.
How many of you want everlasting life?
Ni wangapi wetu tunataka uzima wa milele? Inueni basi mikono watu wa Mungu. Amen.
How many of you want to spend eternity with the Lord Jesus?
Ni wangapi wenu mnataka kwenda kukaa umilele wote pamoja na Yesu?
Amen.
Amen.
God sent his son so you can spend eternity with him.
Yaani inawezekana kwenda kukaa na Yesu Kristo milele na milele
Amen. That's how much he loves you.
kwa sababu amekupenda.
He knew that death would cause separation,
Kulikuwa na mauti ambayo ilikuwa inataka kumtenga mwanadamu na Bwana wetu Yesu Kristo,
but he loves you so much,
lakini kwa sababu Yesu ametupenda sana,
he always wants you with him. Amen?
anataka milele uwe pamoja na yeye, si ndio jamani?
Because that's how love is.
Kwa sababu hiyo ndio maana ya upendo.
Verse 17 says, for God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world might be saved through him.
Kwenye hiyo Yohana 3:17, kwa maana Mungu hakumtuma mwanaye ili auhukumu ulimwengu, ili wahukumu wanadamu, bali wanadamu au ulimwengu upate kuokolewa kupitia huyo Yesu Kristo.
Amen?
Amen.
So you can't be saved by your mother's name,
Kwa hiyo huwezi kuokolewa kwa jina la mama yako hata kama ni zuri, jina la baba yako hata kama ni jina zuri.
your father's name, Muhammad.
Huwezi kuokolewa na Mohamed yule Waislamu.
No other name can you be saved by.
Hakuna jina jingine unaloweza kuokolewa kwalo, ni jina pekee la Yesu Kristo.
You have to call upon the name of Jesus.
Inatupasa kuliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. He's the only one went to the cross for you,
Yeye ndio peke yake aliyekwenda msalabani kwa ajili yako wewe,
died for your sins,
akafa kwa ajili ya dhambi zako
and got up to give you victory.
na akafufuka ili akupe ushindi.
It's in the name of Jesus.
Jamani, hilo jina la Yesu ni si la pekee kwetu.
Amen.
Amen.
You know, the Bible tells us in John chapter 3, verses 5,
Na katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 5,
this is the story of Nicodemus.
kwa habari ya hadithi ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Nicodemus.
It says, Jesus answered, verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Verse 6, that which is born of the flesh is flesh. We're born of the flesh. Amen?
Yaani umezaliwa kwa mwili kama wazazi wetu waliotuzaa, lakini sasa inatakiwa uzaliwe mara ya pili uweze kupokea kipawa au zawadi ya Roho Mtakatifu.
I'm going to say it again. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Marvel not at that I say this unto thee, ye must be Whither it cometh and whither it goeth. So is everyone that is born of the Spirit. You don't have to know and see someone is born just by how they look. You know they're born again by the Spirit. Amen?
Na mtu anapozaliwa kwa Roho anafananishwa na upepo. Yaani unakuwa kama umezaliwa kwa namna ambavyo huwezi ukaona huyo mtu, lakini amezaliwa. Maana hakuna mtu anayeweza kuona upepo. Upepo tunaona tu matokeo yake ukitikisa miti na majani yakianguka, lakini yenyewe kama yenyewe huwezi kuiona. Ndivyo alivyo mtu aliyezaliwa kwa Roho mara ya pili.
Amen? The same Holy Spirit that Minister Vanita talked about.
Amen. Kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu Mchungaji Vanita alivyohudumia,
The Holy Spirit, when you get born again,
yaani Roho Mtakatifu anapokuzaa mara ya pili
comes and dwells in the inside of you.
anakuja na kaa ndani yako.
He convicts you of sin.
Yaani anakuonyesha ubaya wa dhambi.
He urges you to confess your sin,
Yaani anakufanya ukiri kuwa wewe unapotenda dhambi kuwa umetenda dhambi.
to ask him to come into your life,
Anapokuja kwenye maisha yako,
to be your Lord and Savior,
anapokuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako
and then you're born again
na kukupa utukufu wa Bwana tena.
by calling on the name of Jesus.
Lakini unapoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen?
Amen, watu wa Mungu.
Let's look at some more. Romans chapter 10, verse 8.
Kitabu cha Warumi mlango ule wa 10 mstari wa 8.
See, God wants you saved,
Mungu anataka uokolewe,
filled with the Holy Spirit, so that you can go out and be a witness to other people.
ujazwe Roho Mtakatifu, ili kwamba unapotoka kanisani na uendapo njiani na kwenye maisha na nyumbani kwako kule, uwe shahidi kwa watu wengine juu ya kwamba Yesu ndiye Bwana.
You tell somebody about Jesus
Yaani mueleze mtu mwingine kwa habari ya Yesu Kristo,
so they can experience the love of God,
ili kwamba nao waone upendo wa Mungu,
the forgiveness of sins,
waweze kuona msamaha wa dhambi
and the gift of the Holy Spirit.
na waweze kupokea karama au zawadi ya Roho Mtakatifu.
Amen. That if thou shalt confess with thy mouth and shall believe in thy heart that God has raised him from the dead, thou shalt be saved.
Warumi mlango huo wa 10 mstari wa 9 anaendelea anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Amen.
Amen.
So you don't get saved because you were born into a family.
Yaani huwezi tu ukazaliwa mara ya pili kwa sababu umezaliwa kwenye familia fulani maarufu.
You don't get saved because you give to the kingdom of God.
Yaani uzaliwi mara ya pili kwa sababu eti umetoa sadaka fulani katika ufalme wa Mungu.
You don't get saved by coming to church.
Yaani uzaliwi pia mara ya pili kwa sababu unahudhuria tu kila siku au kila Jumapili kanisani hapa.
You're not saved by works.
Hauokolewi na mtu anayekupenda, rafiki yako.
The Bible says you shall confess or say with your mouth.
Yaani Biblia imesema kulingana na hiyo Warumi 10 mstari wa 9 kwamba inachukua hatua ya wewe kukiri juu ya Yesu kuwa amekufa na amefufuka kutoka kwa wafu.
You shall believe in the Lord Jesus Christ,
Unatakiwa kuamini kwa ubwana wa Bwana wetu Yesu Kristo
that God has raised him from the dead,
kwamba Mungu wetu amemfufua Yesu kutoka kwa wafu,
and then you're saved.
na kutokea hapo ndipo sasa unaokolewa.
So that's confess with your mouth,
Kwa hiyo lazima pia ukiri katika kinywa chako
believe in your heart
na kuamini katika moyo wako
that God raised him from the dead,
kwamba Yesu Kristo alifufuliwa na Baba kutoka kwa wafu.
then you're saved.
Sasa hapo ndipo unaokolewa.
Amen.
Amen, mtu wa Mungu.
Romans chapter 10, verse 10.
Kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 10.
It says, for with the heart man believeth to righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini, Ya moyo wako ni kuamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri. Kazi ya kinywa chako ni kukiri hata kupata wokovu.
So it's being said again.
Kwa hiyo Roho wa Mungu tena anasema
We've established that faith comes by hearing and hearing the word of God.
kwenye kitabu hicho cha Warumi 10 mstari wa 17 anasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Kristo.
So it was just said that we have to believe, confess, and that's how we become saved.
Kwa hiyo anasema, kwa hiyo tunatakiwa kuamini kwenye mioyo yetu na kukiri kwa vinywa vyetu. Hivyo ndivyo njia ya wokovu huja kwenye maisha yako.
Amen?
Amen.
See what made God so special?
Kinachomfanya Mungu kuwa wa kipekee kabisa
That he loves us all.
kwamba ametupenda sana.
Romans 10:13 says,
Katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 14 anasema,
for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
mstari wa 13, kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka.
Amen? So that means he's saving people in America.
Kwa hiyo kule Marekani
He's saving people in Russia.
ameokoa watu kule Marekani na ameokoa watu kule Russia,
He's saving people in China.
anaokoa watu kule China
He's saving people in Africa.
na anaokoa watu kwetu Afrika.
If they call upon the name of the Lord.
Ikiwa wataliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
If they call upon the name of the Lord.
ikiwa wataliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
That's how great his love is for us.
Jamani, huo ni upendo wa Mungu mkuu kwetu.
No matter where you at,
Hakuna mtu awaye yote,
you can be at the highest point in your life.
yaani unaweza ukawa katika viwango vya juu vya maisha yako,
You can be at the lowest point in your life.
unaweza pia ukawa katika hali ya duni katika maisha yako,
But when you call upon the name of the Lord,
lakini haijalishi uko juu au uko chini, utakapoliitia hilo jina la Bwana wetu Yesu Kristo
you will be saved.
utaokolewa.
Amen?
Amen.
So let's talk about some of the benefits of this salvation.
Hebu tuongelee kwa habari ya mtu fulani katika wokovu.
One is that you have the Holy Spirit,
Cha kwanza, kama mtu aliyeokoka, ya kwanza unapaswa uwe na Roho Mtakatifu,
and he will lead and guide you into all truth.
na atakuongoza na kukuelekeza katika hatua zako zote.
The Holy Spirit will give you power,
Roho Mtakatifu atakupa nguvu,
dunamis power,
atakupa nguvu,
explosive power
atakupa nguvu ya kulipuka
to help you throughout life.
ili kuweza kwenda kwenye mambo ya maisha yako.
You know, I was talking to someone, they say with the mines in Africa,
Nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia kwenye fahamu za kule watu wa Afrika,
they use dynamite explosive power to blow up the mine.
yaani anahitaji nguvu kubwa kama ile ya betri kubwa ili kuweza kuamsha fahamu zao.
That's the type of power God gives you with the Holy Spirit.
Hiyo ndio aina ya nguvu ambayo Mungu ataweka ndani ya yetu kupitia Roho Mtakatifu.
It can blow up everything in your life that's not godly.
Anaweza kalipua kila kitu kwenye maisha yako.
It will demolish strongholds
Yaani yeye ni Mungu ambaye anaweza kukutoa kwenye nguvu za kibinadamu
and bring down the walls of depression.
na akaleta neno la msukumo ndani yako.
Bring down anything that goes against the word of God.
Anaweza akashusha chini kila kitu ambacho kinakwenda kinyume na neno la Mungu kwenye maisha yako.
Amen?
Amen.
He also brings about sanctification.
Lakini huyu Roho Mtakatifu pia analeta utakaso ndani yako.
2 Corinthians chapter 6, verse 17
Kwenye waraka wa pili wa Korinto, waraka wa pili wa Korinto, waraka wa pili wa Korinto,
says, wherefore come out from among them and be ye separate, saith the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you.
waraka wa pili wa Korinto mlango wa 6 mstari ule wa 17. 17.
6:17.
Waraka wa pili wa Korinto mlango ule wa 6 mstari wa 17 anaposema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
How many want to be
Mungu.
Amen.
Amen.
So come out and be separated
Yaani unaambiwa toka nje ya wachafu, toka nje ya uchafu na utengwe kwa ajili ya Mungu,
and touch not the unclean thing.
na usiguse kitu chochote kilicho najisi.
Amen. Another benefit is forgiveness.
Lakini kitu kingine ni msamaha.
We're forgiven of our sins through faith in Jesus.
Yaani tunapopata msamaha tunapata ujasiri wa kukutana na kuonana na Yesu.
We're declared righteous with him.
Tunatangaza kuwa na haki mbele yake,
Our sins no longer counted against us.
na dhambi zetu hazihesabiwi tena juu yetu,
And we're separated from eternal judgment.
na tunatengwa kabisa na hukumu ya milele.
Amen.
Amen.
So another benefit to calling upon the name of Jesus,
Kwa hiyo maana nyingine ya kuliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
he's my counselor.
yeye ni mshauri,
He's full of wisdom.
amejaa hekima, amejaa neema,
He's full of grace. He's full of love and mercy.
amejaa upendo na rehema.
He has strength and power.
Ana nguvu za kututia tupate nguvu za Mungu.
He's an advocate,
Yeye
a lawyer.
ni kiongozi.
He's full of strength.
Yeye ana nguvu tele.
He's omnipotent.
Yeye yuko kila mahali.
He's all-powerful.
Yeye ana nguvu zote.
He's omniscient.
Yeye ni Mungu anayefahamu mambo yote.
He's all-knowing.
Yeye anajua mambo yote.
He's omnipresent.
Yeye yupo kila mahali kwa wakati mmoja.
He's everywhere present.
Yeye yupo kila mahali kwa wakati mmoja, Mungu huyu.
So there's no demon in hell. There's no demon in hell
Kwa hiyo hamuna mapepo huko mbinguni
that can stand against the word of God.
ambaye anaweza tu kusimama kinyume na neno la Mungu.
Salvation is important
Wokovu ni muhimu
and it's easy to be saved.
na ni rahisi sana kuokolewa.
Confess with your mouth that he's Lord.
Kiri tu kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana.
Believe in your heart
Amini katika moyo wako hivyo
that Jesus raised him from the dead,
kwamba Yesu amefufuka kutoka kwa wafu,
and thou shalt be saved.
na utaokolewa, na utaokolewa.
Thou shalt be saved. Amen.
Amen.
Continue to trust God.
Endelea kumtumainia Bwana.